Mwanangu Bongo 24 the house for exclusive interviews tuko zetu hapa headquarters za Crown Media. And of course leo ni siku ambayo nimekutana tena na my brother Salim Kikeke. Last time tulikutana katika uzinduzi wa uwanja wa Amani pale, lakini leo tena tumekutana katika usiku wa uzinduzi ama ufunguzi pia wa Crown TV ndani ya Azam. Vikao vyetu inakuwa ni siku vya uzinduzi tu. Mraito mama, keep on subscribe Bongo 24. Tuzungumze naye hapa mawili matatu pia kuhusiana na hili jambo, lakini pia kuhusiana na kasri lake pia. Heshima yako my brother.
Nashukuru sana bwana, tuko pamoja.
Umependeza kaunda,
Asante sana bwana, asante sana, nashukuru.
sema kama sio shida zako vitu vyako mara kadhaa.
Mdogo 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 bwana. Yeah.
Wakati mnazindua pale, kuna mazungumzo uliyazungumza ni kwa kipindi kifupi, ilifunguka Crown FM, watu wakawaamini. Sasa hivi tena imefunguka Crown TV, watu watakuwa wanaangalia, kuna watu watakuwa wanasikia, kuna watu watakuwa wanaangalia, kuna watu watakuwa wanafanya vitu kwa pamoja pia. Ninyi mnafarijika kiasi gani kama as team ya Crown Media?
Sisi tunachokifanya ni kuleta uandishi wa habari uliotukuka kwa jamii yetu, na mradi huu tumeanzisha kwa ajili ya kuleta uandishi wa habari unaozingatia weledi na maadili ya kiuandishi na kiutangazaji. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kile tunachokifanya kitawafikia wananchi kwa jinsi ambavyo kinatakiwa kuwafikia. Maudhui yetu asilimia 60 ni burudani, lakini asilimia 40 ni habari na uchambuzi na masuala mengine ya kijamii. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba mwelekeo ambao tumeuchukua na ukitizama kwa tathmini ambayo tumekuwa hewani kwa miezi 2 na ushei, tunaonekana kabisa kwamba tumechukua mwelekeo ambao watu wengi sana huwa hawautazami, lakini umepokelewa vizuri sana.
Tukiachana hilo, tushatoa pongezi za kutosha, lakini juzi hapa ulipost kwenye page yako ya Instagram ulionyesha kidogo baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unafanya BBC. Kuna zile rap fulani ulikuwa unafanya ukafunga na kipindi pia, ukasema hizi tuzilete kwenye kasri hizi.
Kabisa ilikuwa video ya TBT, lakini kile ni kitu ambacho tunataka kuonyesha kwamba unapofanya habari unaweza ukafanya mzaha, lakini mzaha ambao unaelimisha na mzaha ambao unafundisha na unatoa burudani ambayo haivunji maadili, haivunji misingi ya uandishi wa habari, na watu wanafurahi wakiona kile ambacho wanakifanya, na ndicho pengine tutakiona katika Crown TV na katika Kasri. Tutajitahidi kwenda katika maeneo hayo hayo, na kitu tunachokifanya sasa hivi ni kujaribu kuwapa vijana wadogo, kizazi kijacho, kuwarithisha ujuzi ambao tunao na kuhakikisha kwamba uandishi wetu unabaki kuwa ule ambao umetukuka.
Wanakuwa sahihi watu kuwa judge watangazaji wadogo kwa sasa hivi. Huwa pengine watangazaji vijana sisi huwa tunatumia kauli nyingi pia za vijana, pengine kama Kiswahili kinakuwa sio sanifu mara kadhaa pia kuzungumza na kuwasilisha taarifa, pengine hujui unafanya naye labda interviews, pengine mtu mzima ukatumia maneno ya kisela, baadaye kama watangazaji wa sasa hivi hawajasoma, labda hawatumii knowledge. Ni mfumo wa maisha na mabadiliko, ama vijana kwenye utangazaji waendane na mfumo ule ule, haijalishi ni zama gani?
No, haijalishi. Moja ya kazi ya vyombo vya habari, hasa inapokuja kwenye utangazaji, ni kufundisha lugha, ni kufundisha jinsi ya kuzungumza. Kwa hiyo unavyotumia lugha ambayo haieleweki au lugha ambayo haijanyooka, kuna mamilioni ya watu wanakusikiliza na wanajifunza kutoka kwako. Kwa hiyo maana yake unarithisha kizazi kwa kitu ambacho pengine hakina mwelekeo mzuri. Kwa hiyo mtu atakuwa akiamini kwamba alikusikia ukisema maneno ambayo pengine hayana maana sana, lakini kwa sababu ameyasikia kutoka kwenye chombo cha habari na anakiamini, anaamini kwamba ile lugha au maneno aliyotumika ni mwafaka. Sasa atakuja kushtuka pengine akitoka nje ya mipaka na kuzungumza vitu ambavyo amejifunza na watu wakashtuka na kumuuliza kwa nini unazungumza hivi, kwa nini unasema kitu hiki? Na nadhani hapo ndio itakapomgonga na kuamini kwamba pengine kumbe nilikuwa nimepotoshwa miaka yangu yote. Kwa hiyo Tunatakiwa tuwe makini sana kama vyombo vya habari. Watu wanafahamu kwamba vyombo vya habari vina nguvu sana. Kwa hiyo tutumie hivi vyombo vya habari katika kuelimisha, kutoa burudani na kufundisha na kutoa habari, lakini tuitoe basi kwa weledi. Ndicho ninachokisema. Kuna vipindi ambavyo kweli unaweza kutumia lugha ya mtaani, lakini unatakiwa umtayarishe msikilizaji wako na kumwambia kwamba hiki ni kipindi cha vijana wa umri fulani, tunazungumza hivi kwa sababu ni lugha inayozungumzwa katika umri fulani, lakini haina maana kwamba ndio ujifunze hapo, na huwezi basi kutoka na lugha hiyo ukahama nayo ukaenda kusomea nayo habari.
Brother, ulikuwa London kwa na uliishi sana kule, na of course muziki ya Tanzania ilikuwa inalia sana kwenye baadhi ya sehemu, na ulifungua njia ya baadhi ya wasanii wengi Tanzania kufanya interviews nje na BBC pia, kina Yamoto Band, kina Diamond Platnumz na wasanii wengineo pia. Sasa hivi Chidi Benz alizungumza na waandishi wa habari akasema kwamba hatuna international artist kwa namna yake. My brother, wewe ulikuwa international huko pia na unaona muziki. Atakuwa ipo sahihi, of course hatuna international artist nchini kwetu hapa, na bado tunahitaji kufanya nguvu zaidi ili kupush na kutengeneza msanii ambaye atakuwa international.
Unajua kila kimoja kina tafsiri yake. Kuna wasanii wetu ambao wengi ambao tunaona wana fahamika nje ya mipaka. Na unajua kufahamika nje ya mipaka maana yake wewe ni wa kimataifa. Kwa hiyo inategemea na mtu anatafsiri vipi, na naamini kwamba tuna waandishi watangazaji ambao ni wa kimataifa, lakini haina maana kwamba tusiweke juhudi katika kukuza vipaji vingine ili viende katika kiwango cha juu zaidi. Unajua safari yetu ni tunapiga hatua ndogo ndogo. Tukitizama muziki kwa mfano wa Afrobeat wa Afrika Magharibi umechukua zaidi ya miaka 20 kutoboa katika ile ngazi ya kimataifa, hasa ukiangalia mataifa kama Uingereza na Marekani ambayo ni walaji wakubwa sana. Imechukua muda mrefu sana, na imechukua muda mrefu kwa sababu wao walikuwa consistent, walikuwa wanapiga mahali pamoja hapo hapo na wakaweza kutoboa. Kwa hiyo nadhani na sisi tuna mwelekeo huo huo, tusipoteze mwelekeo, tusipoteze focus, tutatoboa, lakini haina maana hatujafika katika kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi, mtazamo wangu ni kwamba kama tunapata nominations katika tuzo nyingi ambazo ni za nje ya nchi, kama nyimbo zetu zinapigwa katika mataifa mengine ambayo sio Tanzania, maanake ushavuka mpaka, na ukivuka mpaka unakuwa wa kimataifa, hata kama mpaka wenyewe ni wa Namanga wa kwenda Kenya.
Pia una inspiration na vijana wengi sana vile ambavyo huwa wanafanya interview. Kuna kipi cha kujifunza kwa mtangazaji ikiwa anafanya interview na kiongozi, ilhali pengine tupo katika situation ambayo kiongozi anazungumzia labda vya moyoni ambavyo vinatokea kwenye jamii, pengine hapendezi, mambo ya upinzani na nini, lakini unafanyaga na interview na anatoa hoja na watu wanafuatilia, wengine wanapenda, wengine hadi naonaga text kwenye jumbe pale wanasema tunaonesha kidogo, kwa nini mahojiano watu wamalizia hadi mwisho vikipostiwa Instagram. Unatumiaga vielelezo vipi my brother hivyo kama funzo kwa vijana ili kukaa naye mtu chini na kuzungumza naye hali ya kuwa ipo katika nyanja zozote zile kisiasa?
Kuna vitu vitatu vikuu. Moja, kujitayarisha; mbili, kujitayarisha; tatu, kujitayarisha. Prepare, prepare, prepare. Na huwezi kwenda kwenye mahojiano yoyote kama hujajiandaa. Kwa hiyo na kujiandaa ina maana ndio kujitayarisha. Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye mahojiano bila kufahamu mtu na kuzungumza naye, bila kujitayarisha kwamba tunaenda kuzungumzia nini, bila kutengeneza, kuna kitu kinaitwa scenarios, kufanya mazoezi kwamba nikienda kuzungumza naye akijibu hivi nitamwambia nini, anaweza kajibu hivi, mimi nitauliza vipi. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mtiririko wa maswali yako, unatakiwa ujue, unatakiwa ufahamu kitu ambacho unakwenda kukizungumza. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yanakwenda kabla ya kufanya mahojiano, na unatakiwa ujiamini unapokwenda kuuliza, kwa sababu unajiamini ni kwa sababu una taarifa, una takwimu, una kila kile unachotakiwa kukifahamu unakifahamu. Kwa hiyo kiasi kwamba unapokwenda kuzungumza na mtu hata akitaka kukutoa nje ya mahali ambapo unakwenda, kwa sababu unafahamu kitu gani unazungumzia, ni rahisi sana kumrejesha na kumwambia kwamba Hiki ndo ambacho nataka jibu lake.
Tangu umeanza kazi Crown Media mpaka sasa hivi, of course kuna timu na ushindani mwingi sana nchini hapa. Pengine kwenye utimu huu na ushindani huu hauja kutengeneza labda matabaka, mabrother, ulikuwa na rafiki zako upande fulani, lakini sasa hivi kwa sababu kuna upande wa Alikiba na of course unafanya naye kazi sana, mmekuwa partners kwa muda mrefu pia kwenye kazi na nini, hajatengeneza quarrels na nini.
Hamna tabaka. Unajua kuna kitu kimoja, mimi nimekuwa nazungumza na watu wote wakati wote, na mpaka sasa hivi nazungumza na watu wote. Ni kwa sababu unajua matabaka yanatokana na wewe kuamua kuwa na tabaka, unaona. Lakini kama unazungumza na watu wote, unawaheshimu watu wote, unaheshimu kazi zao, na unazungumza bila kuweka vitu ambavyo havina maana, watakuheshimu kama vile wewe unawaheshimu. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna tabaka lolote, hamna tabaka lolote. Mimi nazungumza na watu wote, nazungumza na watu wakati wote, na sidhani kama hilo litabadilika. Kwa hiyo kwa sababu ya kazi ambayo nimeifanya na kazi ambayo bado naendelea kufanya, watu wanaelewa kabisa kwamba ninapokwenda kuzungumza na mtu tunazungumza, wanasema ni professional. Unajua ikishafika mahali kwamba unafikiria professionally, hakuna mtu atatizama kama una tabaka lolote.
Kasri la Kikeke pale hatari sana. Tunajifunza sana wazazi wetu sisi vijana wanatuambia hakikisha kwenye utangazaji wako unafikia hatua kwenye kasri la Kikeke, unaangalia the way ambavyo wanafanya, hatari sana hii.
Na nashukuru kama na inspire watu, na ndio moja ya lengo ambalo hata limenirudisha nyumbani Tanzania, ili niweze kujenga kizazi kijacho, ili niweze kutumia uzoefu wangu kuwafundisha watu, kuwapa yale ambayo nayafahamu. Sio kwamba mimi najua kila kitu, lakini naweza kutoa maelekezo, naweza kutoa mwongozo na kusema kwamba unaweza ukatoka hivi, unaweza kutoka hivi, na misingi ya uandishi wa habari ni hii, misingi ya utangazaji ni hii. Halafu mtu mwenyewe ataichukua kama anataka kuichukua na kuipokea, lakini kama hataki ni juu yake. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha kwamba nawaambia watu njia gani za kupita, nawaelekeza kwa matumaini kwamba tutaweza kuwa na tasnia ya uandishi wa habari yenye nguvu kama mataifa mengine.
Wakati naanza chuo na reception pale nilivyokuwa na sign jina kwa mara ya kwanza chuo cha utangazaji, kauliza unaitwa nani? Sema naitwa Salum. Utakuja kwa Salim Kikeke siku ya kwanza.
Safi sana. Na nafikiri unaelekea huko, kwa hiyo sio na wasiwasi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sisi nimefarijika kuzungumza na wewe chochote basi wao ambao wanatazama Bongo 24.
Na nashukuru sana Bongo kwa kuja kwenye shughuli yetu hii, na tunafurahi sana. Tunasema sisi kauli mbiu yetu hapa Crown ni hapa ni nyumbani. Kila mtu anakaribishwa. Sisi hatubagui wala hatuchagui. Kila mtu ni mshirika wetu, na tutahakikisha tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kutoa vipindi vyenye ubora, vyenye maadili, vipindi vinavyofundisha, vipindi vinavyotoa burudani inayofaa, na kufikia malengo ambayo tumetaka ambayo tumeyaweka ya kuhakikisha kwamba tunakuwa chombo bora kabisa cha habari, sio tu Tanzania bali Afrika Mashariki na hatimaye Afrika nzima.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tunazungumza naye hapa mawili matatu pia na mengi, my brother Salim Kikeke hapa kupitia Bongo 24. Mpaka wakati mwingine, keep on subscribe, like na comment. Kwa hakika tuko hapa kwa ajili ya kupa updates na habari zote ambazo Crown FM kimefanyika hapa. Usiache kuangalia pia Crown TV kupitia 115, eh?
415, yeah, kwenye Azam, yeah.
415. Basi wakati
67 kwenye kisimbuzi hicho cha kupata matangazo ya radio.
mpaka wakati mwingine bwana, alamsiki. Shukrani brother.